Mheshimiwa Aden Duale, unajua Kiswahili?
Mimi najua Kiswahili sanifu. Mimi hapana, mimi sijatoka. Mimi nimeelewa na nitazungumza Kiswahili sanifu.
Tuambie, wahenga walisema aje?
Hey, y'all, come look at this.
Wahenga Waswahili walisema usiache mpachao kwa msala, si msalani upitao.
Ulisikia wapi? Ulisikia wapi?
Mama Suluhu, Kiswahili chetu kina...
Kiswahili chenu kina vionjo vingi, kuna vionjo vyake ambavyo peke yake ni burudani tosha kusikiliza.
Na hiyo ni kusema tusiwache msala mpachao ni Kiswahili wetu.
Lakini kusema kweli, Kiswahili si mdomo chetu.
Bila nginyoni kurianyo la peda totiwa.
Mzee, kwa majina unaitwa nani?
Jina pangu anaitwa Jared Okoth Oguna.
Bwana Gerard, wewe unatoka pande gani?
Natoka kwa tumbo roho ya town, kwa Mbita ni town wangu. Ineno. Tumbo ya maji, roho ya maji. Ineno.
Ineno. Mzee, unajua unaonekana kwenye vyombo vya habari.
Vyombo ya habari kwa macho ya uso ya TV ya wapi?
Huko Kisumu Kiswahili kilikufa. Itabidi tuombe msamaha kwa mandugu zetu wa Tanzania. Duale, tuombe msamaha bwana.
Na mimi nataka niombe mandugu zetu wa Tanzania kama wana isikiza na kuona hii mjadala kwa runinga watusamehe.
Ulisikia wapi?
Ni sawa kama mmekataa kutusamehe, lakini Kiswahili si mdomo chetu.
Bila nginyoni kurianyo ola peda totiwa.
Senator Agnes, eti speaker anafaa kuitwa aje kwa Kiswahili?
Anaitwa mzungumzishi kwa Kiswahili.
Waswahili wa Mombasa. Sasa Kiswahili hicho inaweza kuwa ya watu wa Kwale.
Senator James Orengo, sema
mzungumzishi.
Mzungumishi.
Mzungumzishi.
Mzungumishi.
Na enjoy kile Kiswahili kile.
Lakini sisi pia wa Kenya tumewafundisha Watanzania Kiswahili.
Hey.
Neno kama ufisadi.
Neno ufisadi sisi hatukuwa nalo.
Ingine ni gani?
Kamukunji, ko kieleweke. Tanga tanga.
Alafu kuna moja mjajua. Spika wa bunge anaitwa.
Nimeona kama ni mustahiki mkurugenzi wa bunge.
Bila nginyoni kurianyo ola peda totiwa karula wairua kuchirianyo na makukri Mongren Moscow za kigamfa Web Prodela ngeini wa.